Jina naitwa Ahmada Zahra Nasor, ni msimamizi wa mradi katika mkoa huu wa Mjini Magharibi. Mradi unaoitwa ni Climate Smart Dairy Transformation Project. Ni mradi wa uzalishaji wa ng'ombe wa maziwa kwa kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi. Leo tupo katika huu ukumbi wa Baraza la Manispaa Magharibi B kwa ajili ya kukutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya uzalishaji wa maziwa kwa lengo kuu la kuunda jukwaa la wadau wa sekta ya maziwa ambao linawakutanisha wafugaji, wasarifu, wasafirishaji, maafisa wanaohusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, maafisa mifugo na wadau mbalimbali wote ambao watachangia katika uzalishaji wa ng'ombe wa maziwa. Lengo kuu la kuweka kikao hichi ni kuwakutanisha pamoja hawa wadau ili waweze kushirikiana katika kwanza kuzijua zile changamoto zinazoikabili sekta nzima ya uzalishaji wa maziwa, lakini mbali pia ya kutambua, lakini pia tuweze kutafuta zile suluhisho za matatizo haya, kwa sababu tunajua kwamba sasa hivi ilivyo kwamba mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa ni makubwa, kuna kiangazi cha muda mrefu, lakini pia tuna ukosefu mkubwa wa malisho, tuna ukosefu wa ng'ombe nzuri ambao wana vinasaba vizuri katika uzalishaji wa maziwa. Kwa hiyo tumewaita pamoja tuweze kuona kwamba jinsi gani tunaweza kuziaddress hizi changamoto ama kuzielezea na baadaye tuweze kupata ufumbuzi. Tunategemea katika mradi huu. Huu ni mradi wa miaka 10 ambao unahusisha wadau wote. Lengo kuu ni kuja kuwasaidia wale watu wenye kipato cha chini, zile kaya ama familia ambazo zina kipato cha chini kabisa katika kuendesha maisha yao. Kuna baadhi ya kaya ambazo zitasaidiwa moja kwa moja na mradi huu, zitasaidiwa kuweza kupatiwa hawa ng'ombe au mifugo hii, lakini tu wanatakiwa wakae katika kikundi kimoja, wajikusanye pamoja, waunde kikundi. Mradi utakuja kuwasaidia mambo mbalimbali, hususan haya ambayo yanaendelea na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa maana hiyo, tunategemea kwamba baada ya kumaliza kikao hichi leo, wadau mbalimbali wakisha kutuelezea hizi taratibu, tutakwenda kuzifanyia kazi, tuone jinsi gani ile jamii iliyotuzunguka, ile jamii ambayo inategemea zaidi maisha yao katika ufugaji inanufaika kupitia mradi huu.
Mradi unalenga kunufaisha wafugaji 2,000 na kuzifikia kaya 17,440. Zanzibar peke yake inatarajia kupokea ng'ombe 3,000. Kati ya hao ng'ombe 600 watatolewa kwa vijana kupitia vikundi vyao. Kupitia mradi huu, wafugaji, wachakataji, wauzaji wote hawa watashirikiana ili kuimarisha sekta ya maziwa. Kwa hivyo vijana kwa asilimia 30 hapo watapata kunufaika, na wanawake asilimia 40, walemavu asilimia 3, 27 tena ndo tutakuwa mchanganyiko, wanawake, wanaume, vijana wote wataingia hapo.